Akamwambia mama, majira kama haya mwakani, oh, utapakata mtoto. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Majira kama haya mwakani utapakata mtoto, na ndivyo ilivyokuwa. Nikawa najiuliza sana, kama asinge tafakari na kumheshimu mtumishi wa Mungu na kumtunza, hiyo baraka angeipata wapi? Angeipata wapi? Manake neno la mtumishi angelipata wakati gani? Lakini unajua ilimsukuma Elisha kutamka katika roho kwamba majira kama haya mwakani utapakata mtoto, kwa sababu umetunza kusudi la Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu, kwa sababu umemheshimu mtumishi wa Mungu, maana yake umemheshimu Mungu, kwa sababu umemtunza mtumishi wa Mungu, umemtunza Mungu. Oh, Mungu hawezi kumdharau mtu wa namna hiyo, hawezi kumdharau. Ziko baraka zinazoambatana na matendo ya kutunza watumishi wa Mungu, kwa sababu unapomtunza mtumishi wa Mungu umelitunza kusudi la Mungu. Unapolitunza kusudi la Mungu umemtunza Mungu mwenyewe. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hebu fikiria ni kwa kiwango gani watu wa Mungu wamekosa baraka zinazoambatana na kutunza watumishi wa Mungu. Ni baraka kiasi gani? Maana Mungu ana njia zake nyingi za kubariki watu, moja wapo ni kuwatunza watumishi wake. Ziko baraka ambazo huwezi kuzipata kwa njia nyingine yoyote ile isipokuwa umetunza watumishi wa Mungu. Hujafanya hivyo, hujapokea hiyo baraka. Unaweza ukaona kawaida, unaweza ukaona, lakini yule mama alipata hiyo neema ya kuelewa katika roho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ile hali ya kutambua kuwa huyu ni mtakatifu wa Mungu, huyu ni mtakatifu wa Mungu, ilibadilisha fikra za yule mama, ilibadilisha mtazamo wa yule mama, ikabadilisha matendo ya yule mama, akaamua kufanya kitu. Akaamua kufanya kitu. Na Elisha akatamka baraka kwamba majira kama haya mwakani, you will never be the same, kwa sababu ya heshima uliompa mtumishi wa Mungu. Yesu anasema awapokee ninyi ananipokea mimi, awatunzaye ninyi ananitunza mimi. Mistari yetu ya kusimamia Mathayo 10 ila 40 mpaka 42 ndio mistari tuliyosoma wiki iliyopita. Lakini nikuonyeshe mfano wa pili. Huu nimeusema mara nyingi kwenye Wafalme wa Kwanza sura ile 17 na ule mstari wa mistari michache pale, lakini ule wa 8 zaidi ambao anasema namna hii, neno la Bwana likamjia kusema, mpaka wa 9 pale, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa kukulisha. Mwanamke mjane nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Kumbuka kipindi hicho hali ya uchumi ilikuwa ni ngumu sana. Hali ya uchumi ilikuwa ni ngumu sana. Elia alishatamka kwamba mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5. Isinyeshe. Kwa hiyo mazao hakuna, watu hawavuni, maji yamekauka, hali ya uchumi ni ngumu kweli. Elia ameletewa mikate, amekula imekwisha. Ameletewa nyama na kunguru, amekula imekwisha. Kijito alichokuwa na kunywa maji kimekauka. Hali ni ngumu. Mungu anamwambia toka, nenda Sarepta, utamkuta mwanamke mjane, nimemuagiza akulishe huko, nimemuagiza akutunze. Sasa kuna vitu naona hapa, naona kuna Mungu alafu kuna mwanamke mjane. Kuna maagizo ya Mungu na kuna usikivu kutoka kwa mwanamke mjane.
Mungu anaagiza, Mungu anaagiza, mwanamke mjane anapokea maagizo. Leo hii Mungu anaagiza, lakini kanisa halisikii maagizo ya Mungu, masikio yameziba. Huwezi kupokea maagizo kama masikio hayasikii. Mwanamke mjane aliweza kupokea maagizo ya Mungu ya kumtunza mtumishi wake Eliya kwa sababu aliweza kusikia maagizo ya Mungu. Hali ya uchumi, ugumu wa hali ya uchumi haikuziba masikio yake asipokee maagizo ya Mungu. Ugumu wa maisha haukuziba masikio yake asisikie maagizo ya Mungu. Lakini leo hii ugumu wa maisha, hali ngumu ya uchumi, mambo ya design hiyo yameziba masikio ya waumini kiasi kwamba Mungu anaagiza watumishi wake watunzwe, lakini maagizo hayapokelewi. Maagizo hayapokelewi. Huyu mama alikuwa kwenye hali ngumu ya kiuchumi. Wewe soma pale. Elia anamwambia kwamba nipe maji ninywe, anakwenda anarudi, anamwambia nitengenezee mkate. Anamwambia bwana, nimebakiza unga ambao nikitengeneza konzi moja tu nakula na kufa na mimi na mtoto wangu. Akamwambia usiogope, nifanyie mimi kwanza, alafu kisha. Yule mama akasema kama Mungu wako aishivyo, kama Mungu wako aishivyo. Maana yake alimuona Mungu ndani ya Eliya. Kama asingemuona Mungu ndani ya Eliya, asingepata msukumo wa kumtunza mtumishi wa Mungu. Nini kilichompa msukumo wa kumtunza mtumishi wa Mungu? Uhakika na uthibitisho wa kwamba huyu mtu amembeba Mungu ndani yake. Huyu mtu ana kusudi la Mungu ndani yake. Kwa hiyo ninapotunza, ninatunza kusudi la Mungu, na Mungu hataweza kuniacha katika nyakati ngumu za uchumi namna hiyo. Ndio maana akamwambia kama Mungu wako aishivyo, ninakwenda kufanya ulivyoniagiza. Mimi nakwambia ni ngumu sana kufanya jambo lolote la kimungu kama huna uthibitisho wa Mungu ndani yako. Ndio maana nakwambia hivi, ili uweze kumtunza mtumishi wa Mungu, lazima umuone Mungu ndani yake na uthibitishe kusudi la Mungu ndani yake. Mimi nakwambia huwezi kufanya ajizi, huwezi kupoteza muda. Lakini kama humuoni Mungu ndani yake na kama hulioni kusudi, huwezi kufanya chochote. Sasa unaweza usilione kusudi au usimuone Mungu ndani yake kwa sababu shetani amekublind, amekufanya usione. Lakini unaweza usilione hilo kusudi au usimuone Mungu kwa sababu Mungu alishatoka ndani ya huyo mtumishi na kusudi lake halipo tena. Kwa hiyo amebaki mtu kama mtu, hata kama anaitwa mtumishi. Amebaki kama mtumishi wa dhehebu, lakini sio mtumishi wa Mungu tena, kama anavyosema kwenye Ezekiel. Alishafutwa kazi siku nyingi, alishanyang'anywa makusudi, kwa hiyo amebaki Undole kama Undole, lakini Mungu hayupo wala kusudi lake halipo. Unajua, ukimsapoti utamsapoti Undole, lakini sio mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Iko tofauti ya kumsapoti Undole na kumsapoti mtumishi wa Mungu anayeitwa Undole. Iko tofauti. Ninapolibeba kusudi la Bwana na Mungu akiwa ndani yangu na ukawa na uhakika, utakuwa unamsapoti mtumishi wa Mungu. Akishaondoka Mungu na makusudi yake, ukisapoti unamsapoti Undole. Na usije ukategemea kwamba iko baraka ya Mungu, hapo haipo. Ndio maana nakwambia hivi, lazima ujiridhishe kwamba yuko Mungu ndani ya mtumishi na liko kusudi la Mungu ndani ya mtumishi. Nje ya hapo. Kwa hiyo hata wakati mwingine tunawalaumu watu, tunawalalamikia watu, lakini shida watumishi, Mungu alishaondoka siku nyingi, kusudi lake halipo. Tumebaki na makusudi ya madhehebu yetu, tumebaki na ajira za madhehebu yetu, lakini sio ajira ya Mungu aliye hai. Iko tofauti sana ya kuajiriwa na Mungu na kuajiriwa na dhehebu lako. Unaweza ukaajiriwa na dhehebu lako, lakini Mungu alishakufuta kazi siku nyingi. Unaweza ukafutwa na dhehebu lako, lakini bado umebaki kwenye ajira ya Mwenyezi Mungu. Oh, glory be to God. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Dhehebu linaweza likakufuta kazi, lakini Mungu akakwambia bado nimekuajiri. Nimekuajiri.
Akashangaa, akaleta watu huku, akatoa huku, akasema mtunzeni mtumishi wangu. Bado yuko kwenye ajira ya mbinguni, hata kama dhehebu lake halimtambui. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Glory be to God. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Yes. Ukishindwa kumuona Mungu ukamuona mtumishi, huwezi kusikia kuwajibika. Utaona ni mzigo na utaona kwamba kama unamnufaisha mtu na sio Mungu tena. Huyu mama akiwa kwenye kipindi kigumu cha uchumi, mstari ule wa 12 sura ya 17, anamwambia Eliya, kama Bwana Mungu wako aishivyo. Maana yake anaamini na kukubali kuwa huyu mtumishi ametumwa na Bwana. Alipata connection kati yake yeye na Mungu aliye ndani ya Eliya. Akamwambia kama Mungu wako aishivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa nakwenda kwenye hatua nyingine. Kwa nini tuwatunze watumishi wa Mungu? Namba moja. Kwa nini tuwatunze watumishi wa Mungu? Namba moja ni ili kuwapa fursa ya kujibidisha katika neno la Bwana. Ili kuwapatia watumishi fursa ya kujibidisha katika neno la Bwana. Soma pamoja na mimi katika Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 31 mstari wa 4 mpaka wa 10. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 31 mstari ule wa 4 mpaka wa 10, anasema namna hii. Tena akawaamuru watu waliokaa Yerusalemu watoe sehemu ya makuhani na Walawi, ili hao wajibidishe katika torati ya Bwana. Umeona yale maneno? Ili hao wajibidishe katika torati ya Bwana, maanake katika neno la Bwana. Tunapowatunza watumishi wa Mungu, tunataka wao wapate fursa, wapate muda zaidi wa kuishughulikia neno la Bwana. Mstari wa 5, mara ilipotangazwa amri, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba na zaka na vitu vyote wakazileta nyingi. Nao wana wa Israeli na Wayuda waliokaa mjini mwa Yuda wakaleta pia zaka za ng'ombe na za kondoo na zaka za vitu vilivyowekwa wakfu alivyowekewa Bwana Mungu wao, wakaviweka chungu chungu. Katika mwezi wa tatu wakaanza kuweka misingi ya hizo chungu, wakazimaliza katika mwezi wa saba. Hata walipokuja Hezekia na wakuu na kuziona zile chungu, wakamhimidi Bwana na watu wake Israeli. Ndipo Hezekia akaulizana na makuhani na Walawi katika habari ya hizo chungu. Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadok akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndiyo akiba hii kubwa. Bwana asifiwe sana. Watu wakaanza kuleta mpaka makuhani wanaulizana. Mmoja ndio akajibu akaambia, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwake, tumekula tumeshiba. Maana yake ni kwamba tumepata muda wa kujielekeza kwenye torati. Hatuhangaiki tena huko mtaani.